Kubwa ambalo nimelisema, mafunzo haya yamekuja kwa wakati, kwa sababu sasa hivi tunaushuhudia ongezeko la wagonjwa wanaohitaji kufanyiwa upasuaji wa mifupa, uti wa mgongo pamoja na magonjwa mengine yanayohusiana na mishipa ya fahamu. Nimetoa mfano kwa mfano sasa hivi kutokana na uwepo wa huu usafiri wa bodaboda, ndiyo umesaidia kuongeza upatikanaji wa usafiri hususan maeneo ya mijini na vijijini, lakini pia kwetu sisi kama sekta ya afya umetuongezea mzigo wa wagonjwa. Hospitali yetu hii ya Moi sasa hivi kila siku wanapokea kati ya vijana 10 mpaka 15 ambao wamepata majeraha kutokana na usafiri huu wa bodaboda. Na nimesema vijana kwa sababu wengi wanaoendesha bodaboda ni vijana miaka 20 mpaka miaka 35 40. Kwa siku tunapata wagonjwa 10 mpaka 15. Ukipiga mahesabu kwa mwezi ni sawasawa na wagonjwa 400. Na matibabu haya ya upasuaji wa mifupa na uti wa mgongo ni matibabu yenye gharama. Na madaktari walikuwa wananiambia ina gharimu mpaka milioni 2 kwa mgonjwa. Kwa sasa usafiri huu wa bodaboda umeleta mzigo. Sisi kama sekta ya afya tutajitahidi kuhakikisha yoyote atakayefika hospitali kwa sababu amepata majeraha tutampa huduma. Lakini nimesema ipo haja pia kama wizara tutaongea na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha sasa pia huu usafiri wa bodaboda unasimamiwa ipasavyo, kwa sababu mwisho wa siku tunatengeneza tatizo kubwa au taifa la watu wengi watakuwa vilema. Nilikuwa Arusha mwezi uliopita, nimegawa miguu bandia kama 117. Kati ya watano ambao niliwapa miguu bandia ni vijana ambao walipata ajali kutokana na mambo haya usafiri wa bodaboda. Kwa hiyo ninachotaka kutoa rai kwa Watanzania, tutumie usafiri wa bodaboda, lakini pia tuangalie usalama wetu. Wanaoendesha bodaboda nao sasa hivi tuwaangalie. Mtu anakuwa na license, je, ana uzoefu gani? Mtu anachukua pikipiki leo, kesho anaanza kupakia abiria. Kwa ni jambo ambalo nimesema tutakaa na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha kwamba tunalitatua.